Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Sasa tunaendelea katika ile simulizi yetu nzuri ambayo inahusu viumbe hatari watano waliowahi kutokea duniani. Leo tuko na simulizi ya kiumbe hatari aliyewahi kutokea duniani namba 2, naye ni Cyclops. Neno Cyclops lina maana ya jicho la mduara. Dubwana hili linasifika kwa ukubwa wa maumbile yake na kuwa na jicho moja tu ambalo liko katika paji la uso wake na hupendelea zaidi binadamu kama mlo wake. Kiumbe huyu ameweza kufahamika zaidi kupitia maisha ya shujaa Odysseus, ambapo Odysseus na vijana wake walijikuta wakiwa matatani baada ya kukatiza katika kisiwa wanachoishi jamii ya madubwana hayo. Huko waliona pango lenye kondoo wengi, makreti ya maziwa na vyakula. Vijana wa Odysseus wakaingia tamaa na kumshauri Odysseus kuingia ndani ya pango hilo na kuanza kula na kunywa kila kilichowatamanisha. Lakini kabla ya kuondoka mahali hapo, mkazi wa pango hilo ambaye ndio Cyclops aitwaye Polyphemus akarudi na kuwakuta. Alifunga lango la pango hilo, akawakamata vijana wawili wa Odysseus na kuwala huku wenzake wakishuhudia, kisha akawafanya Odysseus pamoja na vijana wengine kuwa wafungwa wake kwa ajili ya mlo wa baadaye. Siku iliyofuata Polyphemus aliendelea kula wafungwa wake na Odysseus akaandaa mpango wa kutoroka. Kwa kuwa Cyclops alipendelea sana wine, Odysseus akamlaghai Polyphemus kwa kumpa waini aliyekuwa nayo. Waini ile ikamlewesha sana dubwana yule. Akiwa amelewa akamuuliza Odysseus jina lake, na Odysseus akamjibu kwa kumwambia kuwa anaitwa Nobody, yani si mtu yoyote, akiwa na maana ya kwamba hakuna mtu. Polyphemus akiwa amelewa kwa kilevi ambacho amepewa na Odysseus, Odysseus na vijana wake wakamtoboa Polyphemus jichoni na kumfanya kipofu. Polyphemus akapiga kelele akilia na kusababisha Cyclops wengine kuwahi kujua tatizo la mwenzao. Alipoulizwa nani aliyemtoboa jicho, akajibu si mtu yeyote, akamaanisha Odysseus. Odysseus na vijana wake hawakuwahi kutoroka eneo lile kwa kuwa Cyclops wengine hawakuweza kumwelewa Polyphemus kama Nobody alimaanisha ni Odysseus. Cyclops wanasifika tu si kwa ukatili bali kwa nguvu na akili nyingi. Cyclops ni moja ya viumbe wachache wa Kigiriki walioweza kutajwa katika tamaduni nyingi ulimwengu mzima na kuhusishwa pia katika visa vingi sana ulimwenguni. Hao ni Cyclops na ni viumbe namba 2 kwa hatari zaidi ambao waliowahi kutokea hapa duniani. Na hii ni Best TV. Leo tunaweka nukta hapa, tutaendelea wakati mwingine na kiumbe namba 3.